Hakuna aya kwenye Qur'an inayosema Waislamu washerekee kuzaliwa kwa Mtume, yani maulidi. Maulidi ni bidaa, uzushi. Na kama kuna aya inasema maulidi ni sherehe ya kuzaliwa Mtume, mtuambie kwenye Qur'an aya gani imetamka maulidi na Mtume alizaliwa tarehe gani, mwaka gani, mwezi gani, kwa mujibu wa Qur'an. Maulidi ni uzushi, bidaa. La mwisho, Waislamu kila mwaka mnafanya sikukuu ya Eid al-Hajj, Eid al-Fitri. Tupeni ushahidi wa kwenye Qur'an. Aya gani imewaagiza msherehekee Eid al-Fitri, Eid al-Hajj? Qur'ani itamke Eid al-Hajj, Eid al-Fitri kwamba ni sikukuu za Waislamu, kama sio kutupandishia bei ya vyakula tu wakati ukifika.
Aya.
Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Tunasubiri mrejesho kutoka upande wa pili.
Asante sana mwenyekiti, asante sana Mwalimu Damian Chimemena Ndimbo. Kidogo mengine naanza kuyapatapata. Mwenyekiti, tumetumia dakika 20 katika mada yetu Uislamu ni ibada za kujitungia. Karibu.
Lakini vile vile akasema, oh, nyinyi mnasherehekea kuzaliwa kwa Mtume. Kwa nini mnasherehekea? Tunasherehekea kwa sababu Mungu ametaka tufurahi pia. Tusherehekee. Hebu nisomee Qur'ani. Nisomee Qur'ani iliandika hiyo sura ya 10 aya ya 58. Tunasherehekea. Lakini akaulizia tarehe hiyo mnaipata wapi? Tutakupa mpaka tarehe ya kuzaliwa Mtume. Leo utajua. Changamka msomaji.
Sura ya 10 aya 58. Bismillahirrahmanirrahim. Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
Sema. Mungu anasema sema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
na kwa rehema yake ndiyo mmepata haya.
na kwa rehema yake ndiyo mmepata haya.
Basi
Basi
na wafurahi kwa hayo.
tufurahi kwa hayo, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehema zake mmeyapata haya ya Uislamu, furahini. Moja ya rehema ya Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume ni rehema au si rehema? Sikiliza Qur'ani. Wewe unafikiri tunatunga tunga? Sikiliza Qur'ani inasemaje? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe rehema kwa viumbe wote. Qur'ani hiyo. Na Mungu anasema hizi rehema hizi zinafanya mfanye nini? Furahini kwa hizo rehema. Sasa rehema moja ni Mtume Muhammad. Kwa kuwa Muhammad ni rehema na Mungu amesema tufurahi kwa rehema, tunafurahi, hatununi hata kidogo. Unataka tunune? Yaani tumpate Mtume rehema afu tunune? Tunafurahi. Sasa shida yake ikawa tarehe. Mpe kitabu tarehe. Kama kule tumesoma cha Kikristo, wale mapadri wamesemaje? Ha, Krismasi tumetunga wenyewe. Sasa tuangalie, je, Uislamu unasemaje? Mtume alizaliwa tarehe hiyo au hakuzaliwa? Maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma baba.
Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sikiliza wewe ulikuwa huna hiyo. Kawaambie kanisani ukifika. Mazazi
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Jumatatu
Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Jumatatu, piga tiki.
mwezi wa mfungo 6
Mwezi wa mfungo 6, piga tiki.
tarehe 12.
Tarehe 12, piga tiki. Kaipata hiyo. Mwezi wa mfungo 6 tarehe 12. Swali sasa kwa Wakristo. Je, Wakristo, Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Wakristo wanasema padri anasema hatujui, tumetunga wenyewe. Sasa akafikiria na sisi tumetunga.
Unaitwa huko. Kuna watu wanakuita huko Profesa Masingi. Unaona? Kwa hiyo watu wamejitungia wenyewe. Sasa haya mambo ya kutunga, kwa kuwa nyinyi mmetunga tunga, mnadhani na Uislamu unatunga tunga. Tena kutunga kwenyewe lazima niwafafanulie. Kuna kutunga kwa maana unaandika kitu chako cha ukweli, unaweza ukatunga. Kuna kutunga kwa maana tungo ambazo hazina ukweli, yaani maana yake umeanzisha jambo lako, unalipanga mwenyewe, kama mapadri walivyosema, sisi tumeanzisha Krismasi sisi wenyewe. Na Mwalimu Gaspar akaja akajibu vizuri, akasema kwa ukweli jamani, Krismasi imepangwa na mapadri na kanisa. Mwalimu kajibu vizuri, kajibu vizuri kwa mara ya kwanza, excellent, kwa mara ya kwanza Gaspar kukiri na jopo lote la Wakristo kukiri kwamba Christmas ni sikukuu ambayo imetungwa. Sasa akili yao ikawatuma, kwa kuwa sisi ya kwetu imetungwa, basi na sasa akauliza, oh, hizo sikukuu zenu sijui nini, sisi hatupangi pangi mambo. Ukiona hivyo ujue Mtume kaeleza. Hebu ni